Sasa hapa kusema ukweli nimeenjoy sana. Yaani najisikia furaha sana. Lakini kitu kimoja sijui kuhusu mke wangu. Sijui nitamwambiaje ili anielewe. Nisiwaze sana. Kwanza mwanamke ni kiumbe dhaifu sana. Alafu kibaya zaidi, mke wangu namfahamu. Kwangu amekufa kaoza, hana ujanja kabisa. Kwa hiyo nikifika nikampiga swaga tu maneno maneno atanielewa. Maana najua ananipenda sana na hawezi kunibishia chochote mimi. Kwa hiyo haina haja ya kuwaza sana da. Lakini kusema ukweli kuna wanawake ni warembo sana na ni wazuri. Du, nimeenjoy sana kuwa naye yule mwanamke. Yaani muda wote nakuwa namuwaza yeye tu. Sijui hata amenipa nini kwa hichi kipindi.
Kwa nini mume wangu amechelewa hivi? Kuna kitu gani kinachoendelea huko? Au labda kutakuwa kuna shida. Yaani hapa hata sielewi. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba umjalie mume wangu aweze kufika salama hapa. Kwani nimemkumbuka sana. Nimemmisi sana mume wangu. Afadhali atakuwa ni yeye. Ni yeye huyo, sio mtu mwingine. Ee Mungu nakushukuru sana. Mume wangu amefika. Hata siamini jamani. Karibu mume wangu, ingia tu, mlango uko wazi.
Wao jamani, mke wangu, kipenzi. Nilikuwa nimekukumbuka sana, huwezi amini. Nilikuwa nimekumisi sana. Hembu kabla tujazungumza mambo mengi, njoo kwanza unikumbatie kipenzi changu.
Mume wangu, za huko utokako, pole sana kipenzi changu. Najua siku yako ilikuwa ni ngumu sana, lakini usijali kipenzi, utazoea tu. Kwanza na shauku sana ya kujua. Niambie mambo yaliendaje huko mume wangu? Niambie kipenzi changu.
Mke wangu, kiukweli mambo yalienda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini swala moja linanitatiza. Kama tu mchakato wa kazi umesababisha nimeshindwa kuonana na wewe mpenzi wangu. Hii iliniumiza sana. Huwezi amini nilipokuwa kwenye kikao, nilikuwa na kuwaza tu wewe kipenzi changu. Lakini kwa vile ni jambo la kazi na nina muda sijapata kazi kipenzi changu, sina namna, sina budi kupambana. Lakini huwezi amini, muda wote nilikuwa nikiwaza kuhusu wewe kipenzi changu. Kwa hiyo mimi naona sina budi kuendelea kupambana na kazi hii kwa sababu ndio nimeitafuta na nina muda sina kazi. Ila hapo nilipokuwa kazini nilikumisi sana kipenzi changu. Nilikumisi sana.
Usijali mume wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Utazoea tu. Lakini nimefurahi kusikia hivyo kipenzi. Basi sawa, acha nikakuandalie maji. Ukaoge kipenzi changu, najua utakuwa umechoka sana eh?
Unajua mke wangu, ni kweli kabisa. Nimechoka sana, nahitaji kupumzika. Unajua ile kazi ni tofauti na tulivyokuwa tukifikiria mke wangu. Sema tu ni kwa sababu mi ndo mwanaume, afu sina namna, inabidi tu nipambane mke wangu. Lakini kusema ukweli, ile kazi ina changamoto sana. Na huwezi amini hapa, pia nimeambiwa nitarudi tena ofisini. Maana kuna baadhi ya vitu inabidi nikavisaini. Kwa hiyo nimesamahani kwa hilo kwa kukuongezea ratiba ambayo haikuwepo. Lakini sasa nitafanyeje mke wangu? Kwa hiyo hapa nimeambiwa baada ya kumaliza mambo yangu inabidi jioni tena nirudi kazini. Kwa hiyo inabidi tu niende mke wangu. Changamoto ni nyingi sana. Ndo hivyo tena mke wangu.
Usijali mume wangu, haya ni miongoni mwa majukumu ya kazi yako, wala hata usiwe na hofu.
Wewe utaenda tu kamalizie. Sawa kipenzi?